Mtazamaji wa SUNET TV, karibu katika ziara na wageni kutoka Uganda ambao wamekuja Tanzania kuja kutembelea vikundi mbalimbali vya wakulima ambapo wakulima hao wanalima kilimo hai. Na leo tutapata fursa ya kutembelea vikundi mbalimbali vya wakulima. Na ziara hii kwanza tutaanzia Donge kwenye kikundi cha vijana ambao wao wanalima vanila, lakini pia tutaelekea Dunga na mwisho tutamalizia Bungi. Mimi ni Consolata Emil, tuwe pamoja mpaka tamati.
Spice here, but also they are our main focus just to attract the tourism to come and visit of this spice in Zanzibar.
Hivyo tunawaambia tutakwenda shambani kuona baadhi ya mazao ambayo tunayalima kama vile vanila, pilipili manga, tangawizi pia tunalima, lakini hizo tayari tumeshavuna. Sasa tutakwenda shambani kuona practical namna tunavyofanya na kuendesha shughuli zetu.
He and she 25 members, and he said we can see the farm is not here. Even every members they have own farm, na kila mkulima na shamba lake.
Aiwa.
Kwa hiyo kuna mashamba 25.
Ndio.
This plot, there is a 25 plot like this in every farmers they own our. The main purpose is to make sure there is a shade in order to support those planting material here does not be affected with the sun.
Baada ya hapo ndio tunakuja tunachimbua vizuri chini, tunaweka mbolea zetu za organic. Mara nyingi tunatumia organic kwa sababu ndio kilimo hai. Kwa hiyo ukataji wa mbegu, na mbegu mara nyingi kuna mbegu bora na mbegu ambazo sio bora. Mbegu bora ni ile ambayo itakuwa inaanzia urefu wa mita 1 au wa mkono wa mtu.
Jina langu naitwa Baguma Apollo, natoka Uganda. Natembelea hapa ku farm ya vanilla na tulikuja hapa watu mingi kutoka Uganda. We have come very many people from Uganda. We have come to visit the vanilla farm here in Zanzibar, and we are coming from different organizations. And me, I come from an organization where we work with farmers. So we are here for learning visit.
Na mtazamaji wa SUNET TV, na sasa tunakwenda kuzungumza na kijana Mumbere Peter, naye ametoka Uganda, amekuja Zanzibar kuja kutembelea vikundi mbalimbali vya wakulima. Mambo vipi?
Mambo sawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naita Mumbere Mbabazi Peter, mimi natoka huko Uganda, kwa district ya Kasese huko kwa Western Region. Mimi natoka mu organization wanaita Coflec, Kilimo Organic.
Kilimo Hai.
Yes, agriculture, Kilimo Organic Center for Learning. Yi organization it helps in partnering in trying to interconnect five organizations. We have three in Uganda and two, one, yeah, and two in Tanzania. We have TOAM, which is in Tanzania. We have Wamima, which is in Zanzibar. Then we have the three, we have Glofa, Great Lakes Organic, is found in Kasese and Rwenzori region. Then we have URDT, Uganda Training Research Center. Training, they do training for the farmers. It's found around Kagadi, that is central Uganda. Then we have Caritas Kampala, which is found in Kampala. Yeah, so I'm an agricultural engineer by profession, and I'm a coordinator of a new project that is coming up on rainwater harvesting. So I'm called the COFLEC coordinator, Riwa COFLEC coordinator, meaning that I'm coordinating these other five organizations on how to come up with technologies on rainwater harvesting.
Nini ambacho umejifunza kupitia ziara hii ya kilimo hai?
Mimi nakuja kuona na to learn How the farmers here, the different FFLGs under the COFLEC partnership of the five organizations are carrying out their organic agriculture. We have come to check on them, to see their challenges, to see the good things they are achieving, and how we can work together to grow the organic products.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa SUNET TV, na hapa nipo naye mwanamama ambaye naye pia ametoka Dodoma, amekuja Zanzibar kuja kutembelea vikundi mbalimbali vya wakulima wa kilimo hai. Mama, habari ya muda huu?
Habari ya muda huu nzuri sana. Kwa majina naitwa Julieta Pasian Chikira, natokea Chamwino Ikulu. Ndio, natoka kwenye kikundi cha FFLG. Nimekuja Zanzibar kwa ajili ya kutembea na kuangalia jinsi gani wenzetu wanavyofanya FFLG ili tuweze kuja na sisi tukafanya kama walivyofanya.
Kupitia ziara hii nini ambacho umejifunza sasa?
Mimi nimejifunza kwamba kila kitu kinawezekana, hasa kwa kilimo cha kutumia madumu, ndoo. Nafikiri kwamba nimejifunza kitu ambacho kwa kweli nimefarijika, ambacho kitanisaidia.
Katika vilimo vyote ambavyo umeviona. Na mtazamaji wa SUNET TV, na hapa nipo naye mwanamama ambaye naye amekuja kutoka Uganda kuja kutembelea vikundi mbalimbali vya wakulima, na hapa tupo eneo la Bungi. Tusikilize maoni yake yeye kama yeye, nini ambacho amekiona amejifunza kupitia ziara hii kutoka huko Uganda kufika Tanzania.
My name is Musoki Nancy. I'm coming from Uganda. I've come to learn for a field visit. I've come to learn about agriculture, organic agriculture. I've learned that so far the groups we visited, they are doing good work in organic farming. There is vegetable growing. We have seen so many activities going on, especially vanilla growing in Wamwima groups. Women and men are participating in production and marketing, and it has been really a good learning. Yeah.
Asante
sana. Haya. Asante sana.